Tuko katika awamu ya tu ya Weke Bayana, msikilizaji. Nilikujuza kwamba katika awamu ya tu ya Weke Bayana, Alhamisi ya leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022 nitakuwa na mgeni katika studio zetu anatoka katika idara ya elimu ili tukapate kudadavua na kuangazia kwa kina zaidi kuhusiana na masuala ya elimu. Manake tuseme ukweli, elimu imekuwa na changamoto sana. Vitu viwili ambavyo utavisikia vikitajwa sana katika national government, utasikia kitu ambaye inalalamikiwa sana ni elimu. Confusion, confusion, confusion. Katika county government utasikia ni mambo ya afya. I don't know, sijui, lakini tutaendelea kuzungumza, manake kuzungumza kwetu tuna imani kutachangia katika njia moja ama nyingine kuimarisha idara ya elimu. Bila shaka msikilizaji, nipo naye katika studio zangu Alfred Msafari. Atakuwa anajitambulisha kwa kina zaidi nilivyokujuza toka katika idara ya elimu. Zaidi ya yote anawania kiti cha katibu mkuu katika muungano ama kile chama cha muungano wa walimu wa vyuo ama walimu wa shule za upili na shule msingi, sekondari msingi, kunradhi, KUPPET. Yuko hapa, atakuwa naangazia mengi tena zaidi baadaye. Tutakuwa naangazia bidii yake vile vile ya kuwania kiti hiki, anataka kufanyia nini walimu, manake walimu wanalalamika, sikia mambo ya insurance, nasikia sijui mambo ya shule, sijui nini haiendi, na bila shaka wanacheza role muhimu zaidi katika kuimarisha sekta ya elimu. Nataka nimkaribishe ndani katika studio zetu mgeni wetu. Karibu sana Bwana Msafari, habari ya kwako bana?
Njema kabisa, asante Bwana Albert Mwanyasi.
Yes,
Nashukuru kwa kunialika hapa leo ili tuje kudadavua maswala ambayo yana affect elimu Taita Taveta na walimu kwa ujumla.
karibu sana. Ndio, kweli kabisa.
Yes.
Labda kwa wale ambao wanakusikiliza tu kwa mara ya kwanza upate kujitambulisha, unatoka katika idara gani ya elimu, na zaidi ya yote nafahamu kwamba wewe ni mwalimu wa shule gani?
Okay, mimi ni mwalimu wa shule ya upili ya Mbele Secondary School ambayo inapatikana Taita Taveta, eneo la Mackinnon Road.
Ndio.
Yes sir.
So umetoka Mackinnon Road asubuhi ya leo.
Nimetoka huko.
Wanasemaje kule Mackinnon?
Kule kwema tu, joto na vumbi vumbi kiasi.
Na vumbi vumbi kiasi. Asante sana vile vile kwa kutenga muda wako, na vile vile ni aspirant eh?
Yes. Mimi ni mwaniaji katika kiti cha katibu mkuu KUPPET branch ya Taita Taveta.
Ndio. Asante tena zaidi na furaha kwamba umetenga muda wako na kuweza kufika on time. Nataka tuanze moja kwa moja mazungumzo yetu, na mazungumzo yetu sana sana mimi nataka kuangalia hii kitu inaitwa CBE. Alright?
Yes.
Hii CBE. Kwa msikilizaji wangu ambaye labda haelewi hii CBE, labda unifahamishe tu kwa dakika chache kidogo, hii CBE ni mfumo gani wa elimu?
CBE ni mtaala mpya wa elimu.
Ndio.
Tumetoka katika ile ambayo ilikuwa inaitwa 844 ambapo mwanafunzi angekaa miaka 8 katika shule ya msingi, miaka 4 shule ya sekondari, miaka 4 katika chuo kikuu.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa tumeenda katika CBE ambayo ni miaka 6 katika shule ya msingi, alafu miaka 3 katika shule ya sekondari ya daraja, alafu miaka 3 katika shule ya sekondari ambayo tunaita senior school, alafu kisha miaka 3 katika chuo kikuu.
Ndio. Ndio. Ndio.
So huu ni mtaala mpya ambao unajaribu kubadili vile wanafunzi watakuwa wanafunzwa, na utahini wake ni tofauti na 844. Katika 844 tukiangalia sana sana tulikuwa tunaangazia mambo ya marks.
Ndio.
Huyu mwanafunzi ampata marks 300 na ukienda katika ni form 4 tunaangalia amepata A, B, lakini ukienda katika huu mtaala mpya wa CBE tuko na kitu ambacho tunaita expectations.
Ndio. Ndio.
Mwanafunzi ame meet expectations, exceeding expectations ama approaching expectations.
Ndio.
Kwa hivyo hapa ni kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika katika huu mtaala mpya wa CBE.
Katika huu mtaala. Asante tena zaidi. Mtaala huu wa CBE umekuwa na changamoto nyingi tena zaidi, lakini kabla hapo tufike katika changamoto, unaona ni mambo gani mazuri ambayo tunaweza kujivunia katika huu mtaala wa CBE?
Tena sana. CBE vile wanaita tu competency based education ina umuhimu wake mzuri sana kwa sababu ukiangalia katika ile exposure tunapatia yule mwanafunzi ni ya hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Ile mwanafunzi ajitegemee mwenyewe, si maswala ya kuwa sana sana kupitia kitabu, lakini inamfunza skills.
Ndio.
It is skill based.
Okay.
So hapo tunasema iko na Yani ina uzuri wake pia.
Okay.
Yes.
So tuangazie sana sana changamoto. Unahisi kwamba, maanake umekuwa katika hii sekta ya elimu, unahisi kwamba changamoto kubwa zaidi katika huu mtaala imekuwa ni gani?
Ni serikali kujitayarisha. Unpreparedness. Kwa sababu ukiangalia, naona kama huu mtaala uliharakishwa kabla serikali haijafanya feasibility study, kabla haija prepare yule mwalimu tayari, kabla haijajiprepare yenyewe katika mashule facilities, infrastructure. Manake utakuta kama kuna shule ziko na pathway ya sports.
Ndio.
Na shule ambayo iko na pathway ya sport, labda yule mwanafunzi anafaa kufunzwa kuhusu swimming.
Ndio.
Pale hakuna swimming pool. Shule iko na pathway kadha kadhaa. Lakini ukipata zile facilities katika shule haziko. Jambo lingine pia, yule mwalimu hajatayarishwa vilivyo jinsi ya kudeal na hii new curriculum.
Ndio. Ndio.
Sasa walimu wengi saizi wanasoma wakienda kufunza. Yaani wengine watakwambia, hii kitu ni kipya kabisa, sijui nitakifunza kivipi. Ukiangalia pia walimu hawako wa kutosha. Ukienda katika hii junior secondary school, utakuta mwalimu katika university amesomea labda hisabati na kemia.
Ndio. Ndio.
Lakini akifika kule naambiwa anafunza sports ama anafunza creative arts ama anafunza music. So yule mwalimu hana utaaluma wa ile somo ambalo anafunza katika yule mwanafunzi, kwa yule mwanafunzi.
Ndio.
Kisha tukiangalia vile serikali inajaribu kutayarisha yule mwalimu ni njia ya kujikokota. Ukiangalia paka saizi si walimu wote ambao wamepita ile ambayo tunaita retooling.
Ndio.
Na vile pia ile retooling imefanyika, haijafanyika ya kuimpart a lot of knowledge to that teacher.
Ndio.
So tunasema unpreparedness by the government, that's the biggest challenge we are facing as the CBE in the education sector.
Ndio. Tunajua kwamba elimu hususan masuala ya elimu ina wahusika karibu watatu hivi wakuu, right? Kando na serikali. Kuna mwalimu, kuna mzazi na kuna mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Umezungumzia mwalimu jinsi ambavyo ameathirika. Labda unahisi mwanafunzi mwenyewe anaathirika namna gani?
Wanafunzi kuathirika, Kwanza kuna ile kama saizi tuseme grade 10, wanafunzi wengi wameitwa shule za mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Unaona? Si wote ambao wana uwezo wa kuenda huko mbali.
Ndio.
Na utakuta kama mwanafunzi ametoka let's say huko Kasigau ndani, kile kipato cha mzazi kiko kidogo.
Ndio.
Lakini kwa sababu yule mwanafunzi ameitwa let's say Kenyatta High School, yeye anang'ang'ana kwenda tu pale, ambapo tutasema kwamba ile ni jambo ambalo lina affect yule mwanafunzi.
Ndio. Ndio.
Ameitwa Kenyatta, lakini tena mzazi anang'ang'ana kumrudisha pale.
Ndio.
Itammaliza ile morali wake. Jambo la pili pia, yule mwalimu kama hayuko prepared vizuri, yule mwanafunzi ile matokeo yake pia itamuaffect.
Ndio.
Yeah.
Matokeo yake itamuaffect.
Itamuaffect.
Tuangalie mzazi, manake wazazi wamekuwa wakicomplain sana. Nimesikia mambo ya school fees, mambo sijui ya kuchukua nini, mtoto anatumwa sijui nini kila siku apeleke. Unahisi ameathirika vipi?
Nadhani ni kuhamasisha tu wazazi kwamba masuala ya elimu ni jukumu letu sisi sote kama wazazi na serikali.
Ndio.
Na mahali tunafikia ili kupata matokeo mazuri, inabidi pia mzazi ajukumike.
Ndio.
Tukiangalia kwamba hii mambo ya mzazi anatumwa kwenda kuleta kitu fulani, unajua CBE is more about the realia.
Ndio.
Si kama vile 844 mostly tunafanya kwa kitabu, lakini this is more of practical based. Na kuna mambo, kuna vitu vichache vichache ambavyo tungependa vitoke kwa wazazi. So na ni kuomba tu wazazi wakuwe na ule ushirikiano mzuri na walimu, waone vile wanaweza saidia kuboresha ama kuhakikisha kwamba hii CBE imekuwa rolled out successfully.
Ndio. Ndio.
Ni jambo kama hilo tu.
Ndio.
Yes.
Tuangazie general assessment yako in fact kabla tufike katika general assessment yako, unahisi serikali inapaswa kuingilia vipi manake kutatua hizi changamoto? Manake left, right and center. Jana nilikuwa naangalia takwimu, tarehe 31 Januari serikali ilikuwa inapaswa kuhakikisha kwamba inafikisha vile vifaa vyote na vitabu vyote ambavyo vinahitajika kufika katika shule zetu, lakini as we speak 450,000 wanafunzi hawajapata hivyo vifaa, na hivyo inamaanisha inakwamisha ile elimu yao.
Ni vile tu nilikuwa nasema unpreparedness. Unajua kama hivi vitabu vya grade 10 vingekuwa vimekuja mapema.
Ndio.
Mwalimu angekuwa kuanzia last year ameinteract with the books na akaweza kuvielewa, lakini saizi walimu wengi wanaingia darasani wamedownload notes, wameangalia online hizo vitabu.
Ndio.
Sasa hapo serikali haijafanya vizuri, kwa sababu ilikuwa inaelewa kwamba Januari wanafunzi wa grade 10 watakuwa wanaenda katika shule ya sekondari, lakini tunakuta mpaka saizi ni shule nyingi bado hazijapata vitabu.
Ndio. Ndio.
Kwanza mostly ukiangalia subjects which are affected are the core subjects, the sciences.
Ndio.
Sciences kama hapa mimi shule ya mahali natoka bado sciences hawajapata vitabu vyao.
Ndio.
So unakuta yule mwalimu anaingia hana, ni kitabu kenye anatumia labda amekipata online. So hiyo inaathiri sana katika hii kufunza hawa wanafunzi.
Kwa assessment yako, general assessment, unahisi so far CBE imefaulu ama imeturudisha nyuma sana katika masuala ya elimu?
Kila jambo iko na ile tunaita the baby steps, eh?
Ndio.
Change ni ngumu, na by the time you're achieving that change, nadhani kuna changamoto nyingi kwanza tutapigana nazo ndo tuweze kusema kwamba haya mabadiliko tumefaulu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa saizi nasema inaelekea vizuri, si mbaya.
Ndio.
Haya mabadiliko mahali tunaelekea with the time, maybe in the next 2, 3, 4 years itakuwa imestabilize na tutakuwa tunaona matokeo mazuri na haya mabadiliko ya mtaala.
Ndio. Labda generally vile vile, manake naamini kwamba labda huruhusiwi kutoa taarifa kama hiyo. Shule yako kwa mfano kule Mbele, manake nataka nitumie kama mfano ya upili ya Mbele. Enrollment imekuwa namna gani ya grade 10? Manake kuna shule nyingi mpaka nikaa nasikia kama waziri ana consider kuanza kumerge some of the schools.
Enrollment iko chini sana. Unajua sasa mimi katika enrollment naona shida si eti ni wanafunzi kutopelekwa shule vile, pia tunaangalia zile shule kubwa wamekuwa na enrollment ya juu
Ndio. Ndio.
zaidi ya vile wamekuwa wakipokea ule wakati wa 844. Sasa unaangalia zile shule ndogo, zile tunaziita the C4 schools, zimekosa wanafunzi wengi.
Ndio.
Kama mimi nikiangalia katika shule yangu saizi ndo tunafikia nusu ya vile tumekuwa tukipata hizo miaka zingine.
Nusu.
Nusu.
So changamoto ni gani? Nini inasababisha kwamba enrollment inakwenda chini? Ni watu waelewe, maanake kuna wengine wanafikiria kwamba ukifika umemaliza. Unajua kitambo tulikuwa ukifika form 4 nimemaliza shule. So wengine wanahisi kwamba wakimaliza grade 9 umemaliza shule bana. Hii mambo ingine anaweza fikiria after 2 years, after 4 years, kwani iko nini?
Kuna lile jambo kwamba admission forms zilikuwa zinatoka kwa serikali direct.
Ndio. Aha.
Shule haikuwa inapeana. Unajua kitambo mzazi angesema kwamba nataka kupeleka mtoto wangu kama kule Mbele, anakuja pale anaomba ile form anapewa. Lakini ukiangalia ilipoanza tu hizo admissions zilipoanza, ingesema kwamba mzazi apply online alafu ngoje approval.
Ndio.
Hiyo ilichanganya watu wengi sana.
Ndio.
Wengi utasikia wamesema, ile shule umeitwa ni ile ile, hufai kubadilisha. Unajua sasa watu hawajahamasishwa kwamba mtu anaweza enda kubadilisha shule.
Ndio.
So kuna mzazi hana ile uwezo wa kumpeleka yule mwanao katika ile shule ameitwa, na hajahamasishwa kwamba anaweza badilisha yule mtoto wake aende katika ile shule anaweza kuimudu.
Ndio. Ndio.
Yes, so hiyo ni mojawapo. Pia tutasema hali ya uchumi. Hali ya uchumi pia nayo imekuwa ngumu kidogo.
Ndio.
Ile mzazi kwenda ameni kujaribu kulipa ile karo ya shule imekuwa chini. Wengine wamekuja wakaripoti, lakini kwa sababu hawajakuja na hela wamekaa na watoto wao tena nyumbani. Wengine hata hawajavalia sare ya shule. Sasa hapo ndio sielewi ni mambo imebadilika kivipi, lakini huo naona sana sana inachangiwa na uchumi wa nchi.
Umezungumzia kuhusiana na swala la sare ya wanafunzi, na kuna wakati ambapo serikali ilikuwa imesema kwamba kama mzazi hana sare, na nafikiri bado ndio msimamo wa serikali kwamba kama mzazi hana sare, ile sare mwanafunzi alikuwa akisoma nayo either ni JSS anaweza kwenda nayo katika shule ya upili. Labda unazungumziaje swala hilo?
Okay, hiyo tunasema ni policy nzuri, lakini tunaangalia yule mwanafunzi, how does it affect that student?
Kweli.
Self esteem yake iko vipi?
Kweli.
Unajua ashatoka katika shule ya msingi, amekuja shule ya sekondari.
Ndio.
From junior school to secondary school kuna yale mabadiliko. Yeye mwenyewe tayari Anataka kuwa na sare mpya. Alafu mwambie arudi na ile akuje na ile sare ya shule ya msingi.
Ndio.
Akija pale self esteem yake itakuwa chini kidogo. Nimekuwa nikiwaona pale kwetu wanakuja bila sare, lakini atakuja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, naona amepotea.
Ndio, wamekuja pale. Wamepotea.
Mpaka aende apate sare ndio atarudi. Kwa sababu yeye mwenyewe anaona ile self esteem iko chini.
Ndio.
Wenzake pale watamchekelea, bado uko na sare ya shule ya msingi.
So unahisi kwamba inaathiri mwanafunzi mwenyewe na kando na mzazi.
Yeah, inaathiri mwanafunzi mwenyewe sana sana. Ni mwanafunzi ndio anaathirika. Yeah.
Labda tukiangazia vile vile, manake tumekuwa tukiona kwamba kuna maswala mengi ambayo yamekuwa yakijiri vile vile katika inahusisha hii transition ya junior secondary to senior secondary. Changamoto kubwa zaidi ambayo imekuwepo vile vile ilikuwa kitambo ni walimu kuto pata training za kisawasawa. Je, unahisi kwamba so far as we speak walimu ambao, maanake kuna wengine ambao wanafunza JSS sasa, unakuta ni walimu ambao walikuwa washasoma, wanajua kwamba mimi nimemaliza piga degree yangu safi, mimi nakwenda kupiga naenda kufundisha secondary school, lakini kwa sasa iko wako JSS, labda so far walimu wana settle vipi?
Unajua kitu ya kwanza, walimu ambao wanafunza hii CBE walipitia 844.
Ndio. Kweli.
Na 844 ilikuwa tofauti sana primary, secondary, university.
Kweli.
Saizi tuko na primary school, then we have junior school, and then tuko na senior school na university.
Ndio. Kweli.
Yule mwalimu ambaye anafunza junior school amekuwa trained kufunza senior school, yani tuseme katika 844 alikuwa trained kufunza a high school, secondary school.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia saizi tunakuta kwamba ile junior school imekuwa categorized as the secondary school.
Ndio.
Na mwanzoni walipoanza kuongea kuhusu hili swala la CBE, nadhani tukiangalia kuna wakati hata wakajenga madarasa katika hizi senior school, wakasema hizi ni madarasa za CBC. Huo wakati tulikuwa tunaita CBC, eh?
Kweli.
Madarasa ya CBC. So tulikuwa tunatarajia kwamba yule mwanafunzi akifika grade 7 anafaa kuja kwa senior school.
Kweli, kweli.
Unaona, eh? Ama ikuwe ni shule tofauti na ile primary school.
Ndio, ndio.
Unaona, eh? Kuna mambo ya pia tunaangalia ile self esteem ya mwalimu, yule mwalimu vile akona relationship na HOI, wanaita HOI, head of institutions wa primary.
Ndio. Ndio.
Katika kufunzwa kwetu training ni yetu ni tofauti.
Ndio.
Mwalimu wa primary training yake imefanyika katika colleges na yao ni tofauti.
Ndio.
Mwalimu wa secondary training yake imefanyika katika universities and colleges za diploma, ambao unaona training yao ni tofauti sana.
Tofauti.
Unaona, eh?
Ndio.
Sasa kuja kuweka hao wote pamoja, nadhani hakutakuwa na uwiano, hakutakuwa na kuelewana kirahisi.
Ndio.
Lazima kutakuwa na mgogoro wa huku na kule. Na ndio maana unaona kumekuwa na kelele nyingi za kutaka kuwa na uhuru wa junior school, yani autonomy of the junior school.
Ndio. Ndio.
Na mimi maoni yangu ni kwamba ile junior school ikuwe junior school kivyake.
So wacha nitumie kwa mfano Voi Primary. Kuwe na Voi Primary na kuwe na shule nyingine. Ukitoka Voi Primary JSS unaenda shule nyingine labda inaitwa Moi Primary or something.
Ama hata ikiwa pale Voi Primary, kuna Voi Primary School na kukuwe na Voi Junior School.
Junior Secondary School.
Yes. Siku hizi haitwi junior secondary, junior school.
Junior school, okay.
Kukuwe na Voi Junior School na Voi Primary School.
School.
Na zikuwe na management tofauti. Unaona, eh?
Ndio.
Ama alternatively wanaweza sema hiyo management ikuwe from the junior school, ambayo sasa ni mtu yule mwalimu wa junior school.
Ndio.
We have so many teachers from the senior school who are qualified to be administrators.
Ndio.
Wanaweza sukumwa kule sasa kukue principal ama kuwe head of the institution akuwe ni wa kutoka the senior school ambaye ata manage the junior school and the primary school.
Ndio. So atakuwa labda na two deputies or something.
Yeah, two deputies that one can do. Alternatively, they say now wacha ikuwe kila moja na head of institution wake. Kama ni junior school ikuwe na head of institution Na primary school ikuwe na head of institution.
Ndio.
Na hii pia si eti lazima kila primary school ikuwe na junior school. Tunaangalia facilities. Unajua unaweza enda katika junior school ukapata wanafunzi ni wachache sana, wanafunzi 20, grade 7, 8 and kwa nini katika Voi tuseme Mwanyambo, Voi Primary, Mwakingali zikuwe na junior school moja, Ndio wakuwe pamoja, wafanye nini, kukuwe na head of institution mmoja.
Moja.
Ukienda upande ule ukutane na Mwamunga, Priscilla, wakuwe na shule moja, kuliko sasa useme kila primary school ikuwe na junior school yake. Sasa hapo ndio inaleta hiyo changamoto sasa ya administrative challenges.
Ndio.
Yes. So autonomy of the junior school is very important kuhakikisha kwamba yule mwanafunzi anapata tusema education ambayo iko quality, yule mwalimu anakuwa motivated because amekuwa recognized, huyu mwalimu anafunza kwa kile kiwango ambacho amekuwa trained.
Ndio.
Saizi bado hawana ile self esteem, yani ile self esteem yao wamefeel kwamba imekuwa imeshukishwa kidogo.
Ndio.
Na they are not prepared, they have not been prepared by the education system to handle the primary school, to be in primary school. There are very few universities which are trying now to take their students for teachers training attachment in primary school, in junior school.
Ndio.
Lakini wengi bado ile attachment inafanyika katika senior school.
Ndio.
Kwa hivyo yule mwanafunzi, yule mwalimu akishatoka katika chuo kikuu, akija nje alafu unampeleka katika primary school, anaona kwa nini mimi nilikuwa trained kufunza senior school, lakini saizi naletwa katika junior school, kuletwa primary.
Junior
Sasa ile shift inachukua muda sana yule mwalimu kukubaliana nayo. Yeah.
Kuna walimu wengine ambao wanafunza senior school kwa hii sasa as we speak, na bado wamefanya bado ile degree. Zaidi ya yote mfumo huu manake nafikiri haujafika 100%, haijamalizika. Kulikuwa na ile story ya kwamba kama mtu amekuwa senior school sasa tuna reintegrate, unaweza rudishwa katika JSS, au mwenye amekuwa JSS amepelekwa katika senior school. Labda unazungumziaje swala kama hilo?
Kwa saizi bado hatujaona kama kuna policy yoyote kutoka TSC ambayo inaweza peleka walimu kutoka senior school ikawaleta junior school, na kutoka junior school kupeleka senior school.
Ndio.
So far kama ni transfer mwalimu anapewa, kama ni junior school napelekwa kwa junior school.
Junior school nyingine.
Yeah, kama ni kwa senior school nabaki kwa senior school nyingine. Yeah, bado hawajaanza tuseme bado hawajaleta hiyo policy.
Okay.
Yeah.
Labda ni kitu ambacho unaweza taka kifanyike masuala kama hayo.
Once it has its own administration, I think ni jambo la muhimu pia kukuwa na hiyo movement. Unajua kama tukiangalia hawa ndugu zetu katika junior school, saizi tuseme wanaielewa zaidi CBE kuliko sisi ambao tuko katika senior school ambao ndio tunaianza.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo ingekuwa serikali ingekuwa imejipanga vizuri, ingekuwa saizi tunakuwa integrated. Tujue kwamba wengine wa senior school tukienda katika junior school na wengine wa junior school wakuje katika senior school ili waje kufanya nini? Kufunzana. Wao wanaelewa huu mtaala vizuri zaidi, huu mtaala wanauelewa vizuri zaidi kushinda sisi. Sisi ndo tumeuanza. Lakini katika ile movement na sote tuko na qualifications the same. So they should be free also to move from junior school to senior school.
Okay.
Yeah, the qualifications are the same.
Alright. Asante sana msikilizaji. Anayezungumza hapa ni Alfred Msafari, ni mwalimu wa shule ya Mbele Senior School. Zaidi ya yote yeye ni mwaniaji wa kiti cha katibu wa KUPPET katika tawi la Taita Taveta. Bila shaka msikilizaji, tumeanza na kudadavua maswala ya CBE na changamoto ambazo zipo. Nataka nikupatie nambari ya mawasiliano msikilizaji. Ukiwa na swali lako endelea kutuma, manake muda wetu unatupa kisogo sana. Namba ya WhatsApp msikilizaji ambayo unaweza kuitumia kuuliza swali ama kucomment chochote kuhusiana na mazungumzo haya ambayo yanaendelea ndani ya studio zetu msikilizaji. Nambari ya WhatsApp na simu ambayo nitakufungulia baadaye ni 01 13 77 02 66. Nambari ya simu na WhatsApp msikilizaji ni 01 13770266. Hiyo ni simu na WhatsApp. Alafu kuna SMS namba ama ukipenda nambari ya ujumbe mfupi 01 13 71 9439. Nambari ya SMS ni 01 1371 9439. Nataka nirudi kwako Bwana Msafari.
Yes sir.
To shift gears sasa, tuangazie maswala Ya KUPPET. Hichi ni chama ama ni muungano wa walimu wa shule za upili na vile vile shule za sekondari msingi, KUPPET. Labda hii KUPPET ni chama cha aina gani kwa msikilizaji wangu?
KUPPET ni chama cha kutetea maslahi ya walimu katika shule za sekondari na tertiary institutions.
Ndio.
Post primary and tertiary institutions.
Ndio.
Yeah.
Aha. Labda kinasaidia vipi walimu wa hizo shule?
Kwanza tutasema katika maslahi, tutaangalia the welfare of that teacher.
Ndio. Ndio.
Welfare of that teacher, kuna shida nyingi zinatuathiri kama walimu pale. Kuna ile migogoro inatokea kati ya walimu na mwajiri, mwalimu na administrators.
Ndio.
Hiyo sasa ni chama cha KUPPET ambayo kinafaa kuwa katika mstari wa mbele kutetea yule mwalimu. Maswala pia ya mwalimu na serikali, kama vile mishahara, ni KUPPET inafaa kuwa katika mstari wa mbele kutetea mishahara za walimu.
Ndio. Ndio.
Jambo kama vile health, afya ya walimu, ndio pia inafaa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba walimu na wanapata health services bora kwa walimu na familia zao.
Ndio. Ndio.
So it's more of the welfare of the teacher, the welfare of the teacher.
Okay. Tuangazie kwamba kuna uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika katika kaunti hii ya Taita Taveta. Utakuwa ni tarehe 21 mwezi Februari mwaka 2026, ni uchaguzi wa KUPPET.
21.
Wewe vile vile umejitosa kuwania kiti cha katibu mkuu wa KUPPET katika kaunti ya Taita Taveta. Labda mwalimu yule ambaye anakusikiliza pale nje na labda yuko na kura yake hajaamua, anapanga panga, anasema wacha nisikie hawa watu kati ya huyu na huyu nani anataka kutetea maslahi yangu vizuri. Labda kwa nini unataka kuwania hichi kiti?
Okay, tukiangalia uongozi wa KUPPET Taita Taveta saizi, nasema kwamba ume lose touch na mwalimu.
Ndio.
Haufanyi vile inavyopaswa kufanya.
Ndio.
Kuna masuala mengi ambayo wameshindwa kuyatatua ambayo yanaathiri walimu wa Taita Taveta.
Ndio.
Ya Taita Taveta peke yake, hata siongei yale ambayo yanaathiri walimu Kenya mzima, wa Taita Taveta.
Kenya nzima, ndio.
Sasa tunataka tuboreshe hiki chama chetu cha KUPPET, kukirudisha kwa mwalimu. Tunasema kwamba kinafaa kurudi kwa mwalimu. Sasa hizi tunasema the union is being led by cartelism. Unaona, eh?
Ala.
Sasa sisi we want to bring it back to the teacher and make it more vibrant.
Ehe. Ndio.
Chama ni cha walimu na chama si cha wachache tu. Chama kikuwe cha walimu wote wa Taita Taveta. Yeah, so mambo ni mengi.
Kabla tu usonge mbele, manake umezungumzia ukasema kwamba chama kimekosa touch na walimu wake.
Yes.
Labda maswala ambayo tangible issues ambayo unahisi kwamba zinakufanya useme kwamba chama kwa sasa, uongozi wa sasa ambao unaongozwa umekosa ile touch na walimu wake ni gani?
Kitu ya kwanza, kuwa katika chama to be felt, eh? Lazima maswala ambayo yana affect walimu yakiwa pale chini yatatuliwe kabla hayajakuwa makubwa.
Ndio. Okay.
Na hii inatokana na kukuwa na representation at school level. Unaona, eh?
Ndio.
We have what we call the school representative.
Ndio.
Currently wenye wako hata hawajai itwa hata kwa mkutano mmoja wakahamasishwa kuhusu their roles. So we have representative at school level who don't know their roles. Even some of them, they don't know, they don't remember that they are a school representative. You know, that is the first person who should, that is the first touch between the teacher and the union. Tukiwa na school representative that is vibrant, that is functioning, tutajua kwamba kuna touch kati ya mwalimu na union.
Ndio. Ndio.
Jambo la pili, ofisi ya union hakuna.
Ndio.
Ipo lakini haijaifunguliwa. Utasikia inafunguliwa labda mara moja ambapo walimu wana, yani kama mimi naweza sema last year tu, sidhani kama kuna wakati ishaifunguliwa.
Ndio.
So walimu hawajui ni wapi wanaenda wakitaka kuwasilisha maslahi yao kwa union, watamfikia nani.
Ndio.
It's either ukuwe unajuana na fulani na fulani na fulani ndio umfikie nani, yule mtu ambaye anafaa kukutetea haki zao.
Ndio.
So not having a functional office is also the biggest undoing to the teachers. Third, tunaangalia masuala ya kitu tunaita the BBF, eh?
Ndio.
Katika BBF ni kama welfare. Sasa welfare ya walimu. Hii welfare ya walimu unakuta kwamba mwalimu inafaa kuwa mwalimu labda akipatikana na janga, akifiliwa hivi, inafaa kuja kukusaidia immediately kwa sababu tunachangia hiyo welfare.
Ndio. Ndio.
Lakini unakuta kwamba mwalimu anaweza ngoja ile benefit, anaweza ngoja miezi 2, 3, 4.
Ndio.
Unakuta kwamba mwalimu labda alifiliwa huu mwezi, lakini atakuta baada ya miezi 2 3 tutakuja kusaidiwa.
Ndio.
Unakuta jambo lingine, unakuta kwamba kuna mgogoro shule fulani kati ya mwalimu na mwalimu, ama mwalimu na mwalimu mkuu, ama unakuta mwalimu amepigwa transfer bila kupenda, lakini by the time yule mwakilishi wetu ambaye anafaa kuwa mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba haya maneno hayatokei, anaelewa, anapata report ya hiyo shida, hiyo shida ishakuwa escalated, ishakuwa kubwa tayari, because hawako in touch, hawaelewi, hawapati information.
Ndio. Ndio.
That is why I'm saying that we need a functioning system. We need structures within the union that are functioning, which right now they are not functioning at all.
Ndio.
Unapata that information flowing from maybe Lumi Secondary School coming to the executive secretary, it takes a whole week. By the time executive secretary anakuja kujua kwamba kuna shida fulani, yule mwalimu ashakuwa interdicted. Sasa it's that loss of touch ndio tunasema imekuwa the biggest undoing to our union.
Kwa mtazamo wako wewe unataka kutatua vipi changamoto hizi ambazo umezitaja wewe binafsi?
Niko na njia nyingi za kutaka kutatua hizi shida. Tukiangalia kama hiyo sasa, being in touch with the ground, being in touch with the teacher, nasema ile the school representative system.
Ndio.
The school representative system should be made functional. Wakuwe facilitated, wakuwe wanajielewa nini zao ni role zao ni gani, na hii itasaidia sana katika communication, information flow, kwa sababu at school level tukiwa na yule school rep akiwa ako motivated to work, kukiwa na shida katika ile school level ata communicate iende katika the executive secretary ambaye atakuja kufanya nini, kutatua ile shida before it escalates.
Ndio. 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 Ndio.
Yule school rep akiwa imparted with mediation skills, okay, problem solving skills, atahakikisha kwamba anatatua ile shida kabla haijakuwa kubwa na hata kabla haijafikia the executive secretary.
Ndio.
So that is one way of ensuring that the teachers' welfare is well taken care of. Mi nikiangalia katika manifesto yangu, naita agenda ya mabadiliko, the transformative agenda, ambapo tunaongea kuhusu social transformation, economic transformation and professional transformation.
Ndio. Agenda. Ndio.
Tukianza katika social transformation, tunaangalia maslahi kama ya BBF. We want a stronger BBF. A stronger BBF is one whereby we have higher benefits. Currently, our union in Taita Taveta has a membership of over 1,600.
Ndio.
1,600 members, each of us are contributing 200 shillings to the BBF kitty.
Ndio.
But then unakuta kwamba mwalimu akifiliwa na mzazi ama na mtoto anapewa shilingi 15,000. Akifiliwa na spouse anapewa shilingi 30,000. Na kama
Na kwa mwezi ni 320,000 ambazo zinakuwa contributed.
Yes. Lakini ukiangalia hiyo wanasema 320,000, what comes back to the branch, it is 60%, which is above around roughly above 190,000 above there.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia hiyo hesabu, mwalimu akiwa na case anapewa shilingi 15,000, amepoteza mtoto, amepoteza mzazi, anapewa shilingi 15,000.
Ndio.
With the current economic situation, naona ni kiwango cha chini sana.
Ndio.
Kwa hivyo mimi katika ile ajenda yangu ya mabadiliko nitahakikisha kwamba nimeongeza hicho kiwango kikawa juu.
Ndio.
Unaona eh? Kitu ya pili,
Labda kwa mtazamo wako tu kabla tufike cha pili, umesema kwamba hawa wanapata 15,000, labda kwa wewe unataka kuiongeza ifike ngapi?
Unajua sasa hiyo hatuwezi sema kwamba ni amount naweza iamua mimi hapa.
Ndio.
Tutafanya kitu tunaita the public participation. Tuingie kule, tuangalie kiwango cha pesa, tuangalie the research, how many cases have we been receiving maybe averagely per month, and then ndio tuone sasa is this what amount is sustainable to the union to give a teacher.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa singependelea kusema kwamba nitatoa kiwango fulani, lakini nitahakikishia walimu kwamba hicho kiwango tutakiongeza.
Hicho kiwango mtakiongeza bila shaka.
Yes.
Msikilizaji, ni Alfred Msafari yuko ndani katika studio zetu, mwalimu vile vile, zaidi ya yote mwaniaji wa kiti cha ukatibu wa KUPPET katika kaunti ya Taita Taveta. Nataka sasa nikufungulie line yangu mawasiliano. Iwapo una swali, una maoni na mapendekezo yote, bila shaka wewe ni mwalimu ungetaka kumpendekezea masuala mawili matatu vile vile, unaweza kufanya hivyo kuzungumza nami. Nambari yangu ya simu 0113770266. Hiyo ni simu. WhatsApp, SMS ni 0113 7194 39. Sifa, hello.
Monyasi Albert, umeamkaje?
Nimeamka vizuri Frank Lampard.
Salimia kijana mchapakazi Alfred,
Asante, nimesalimika.
vile amejieleza hapo, nimesikia kufurahi, na pia namtakia kule kupigania ukatibu wake,
Ndio.
Mungu amjalie hiyo kibali.
Ndio.
Sasa mimi niko na maswali pia na mapendekezo. Kwanza, kuna jambo ambalo ameliongea hapo limegusa moyo wangu sana
Ndio.
kuhusu mambo ya junior, ambapo amesema tusiite junior secondary, lakini ndio wazazi wameizoea hivyo.
Ni junior school.
Amejaribu kueleza kwamba hizi junior secondary school zipate kuwa independent.
Ndio.
Hilo mimi nimemunga mkono 100% kwa 100. Akajaribu kufafanua kwamba kwa sababu shule zingine wanafunzi ni wachache, zikapate kuunganishwa.
Ndio.
Ninamwomba katibu wangu mtarajiwa, hayo mapendekezo ni ya maana sana, yanastahili kufika kwa Waziri Ogambo immediately.
Yes, sir. Ehe.
Hii itasaidia kwa sababu gani? Hivi sasa wazazi wamepeleka watoto shuleni primary school, wameshona nguo mara tatu. Utakuta mwanafunzi amesomea shule hiyo hiyo ya primary, ameambiwa kwamba amefanya mtihani wa junior secondary school, tumeshona nguo bado ako pale pale. Sasa tofauti ni nguo, tofauti si shule.
Yeah.
Unaona sasa hiyo inakoroga pia wazazi.
Kabisa.
Hiyo nimekupongeza sana ndugu yangu Nani Alfred, wazo nzuri sana.
Asante.
Alafu lingine ambalo najaribu ambalo nimechangia, unajua ni vizuri pia tuelezwe, hii CBC ilipoletwa walisema CBC, wakaenda kidogo wakabadilisha CBE. Maybe jaribu kutuangalia kulikuwa na changamoto gani ya kubadilisha haya majina mawili. Alafu lingine naomba tu tujaribu kunifafanulia kwa sababu wewe ni mtaalamu, tofauti ya 844 na hii CBE. La mwisho
Ehe.
ni kuhusu hii mambo na CBE.
Ehe.
Mimi niko na mtoto wangu sasa yuko grade 9, anafanya mtihani mwaka huu.
Ehe.
Ni changamoto kubwa wazazi ambao tunapitia.
Ehe.
Tukitoka katika mikutano tunaambia wazazi mwende msaidie watoto nyumbani.
Ehe. Ehe.
Kina kitu umesema hapo ambapo umesema walimu wenyewe bado hawajamakinika, wanaongeza masomo.
Yeah.
Sasa sisi tunaposukumwa na walimu tuje kusaidia wanafunzi, sasa sisi tutaenda kuongeza masomo wapi kakangu?
Ehe.
Anaitwa Frank Lampard hapo, anauliza maswali ambayo ni muhimu sana, ambayo namna wazazi wengi wanajiuliza maswali kama hayo, na nahisi kwamba tu yajibu moja kwa moja kabla tuangalie hiyo hapo, muda utakuwepo.
Okay. Yeah. Ehe. Ehe. Yeah. Okay.
Kwanza amesema, amezungumzia swala la JSS kuwa independent, na nafikiri ni comment alikuwa anatoa.
Yeah. Yeah.
Zaidi ya yote kubadilisha majina. Amezungumzia mambo ya kubadilisha majina. Labda swali utajibuje hili swali hili?
Katika kubadilisha from competency based ama junior school, junior to junior, from junior secondary school to junior school and senior school.
Junior ndio.
I think wakibadilisha from junior secondary school walikuwa wanataka kutoa ile Ile feeling ya mwanafunzi kwamba ako secondary school lakini bado ako primary. Unaona, eh?
Ndio.
Sasa since bado iko primary na kutoa ule mkanganyiko wa kwamba mbona inaitwa secondary school na bado niko primary, ndio wakaamua kuondoa hiyo neno secondary school.
Ndio. School.
So wakaita the junior school. Na senior school wakaamua ibaki tu senior school.
Ndio. Senior school.
Yes.
Ndio. Swali lingine ambalo alikuwa ameuliza Frank Lampard ni kuhusiana na utofauti, umweleze aelewe kwa umakini, 844 na CBE.
Okay.
Ndio.
Tofauti ni nyingi kati ya 844 na CBE. Kuna kitu ya kwanza tunaita the focus of learning.
Ndio.
844 ilikuwa sana sana inaangalia mambo ya mitihani na content.
Ndio.
Yule mwanafunzi ni kuhusu tu kusoma kusoma ili apite mtihani.
Ndio.
Lakini tukienda katika CBE ni learner center. It emphasizes more of the skills.
Ndio.
Yule mwanafunzi ako na skills gani ama practical experience, hands on.
Ndio.
Katika 844 hakukuwa na hiyo practical experience sana, lakini katika CBE kuna hiyo practical experience.
Ndio.
Tunasema it is emphasizing on skills. Jambo la pili tunaangalia ni structure.
Ndio.
844 ni miaka 8 katika shule ya msingi, miaka 4 shule ya sekondari, miaka 4 katika chuo kikuu.
Ndio.
Katika CBE tuko na miaka 6 katika primary school, the basic school, the primary school, shule ya msingi, alafu miaka 3 katika junior school, miaka 3 katika secondary senior school, alafu miaka 3 katika university.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ni the structure.
Ndio.
Alafu tunaangalia katika the teaching approach. Teaching approach ya 844 is teacher centered. Ni mwalimu akuje pale darasani aeleze wanafunzi, awaulize maswali, wanafunzi wajibu, kuleta mtihani, wanafunzi wajibu, tunapitisha marks.
Ndio.
Lakini with the CBE tunasema ni learner centered. Mwanafunzi ndo anafanya kazi nyingi ya kusoma, ya kujifundisha.
Ndio.
Mwalimu yeye pale ni facilitator, anakuja kufacilitate. Unaona, eh?
Ndio.
Tukiangalia tofauti nyingine ni katika assessment. Katika 844 tulikuwa na KCPE na KCSE, lakini katika CBE tuko na continuous assessment continuous assessment.
Ndio.
Angalia katika kila muhula kuna marks walimu wana feed katika KNEC portal.
Ndio. Kweli.
Alafu tuko na projects, kuna portfolios, kuna practical tasks.
Ndio.
Alafu ile mitihani za kukalia darasani ni kidogo, ziko na marks kidogo, lakini tunaona ile kazi ambayo walimu wanafanya wakiupload kila wakati kwa KNEC na it carries, yani iko continuous.
Ndio.
Yule mwanafunzi kuanzia ingie grade 1, marks zake zinakuwa continuous hivyo hivyo mpaka mali atakuja kumalizia.
Ndio.
Tukiangalia katika curriculum content, 844 ilikuwa na masomo mengi tena mazito ya kufinyilia yule mwanafunzi, lakini katika CBE tuko na integrated subjects ambazo zinaangazia sana sana the real life application.
Ndio. Ndio.
Tukienda katika talent development, 844 ilikuwa limited sana katika talent development.
Ndio.
Hatukuwa na mambo ya sports and recreation. Sana sana wanafunzi walikuwa wanangoja wakati wa michezo tu peke yake ndio watajumuika, tukuje katika zonal, tuende katika sub county, county level wakati wa games. So unakuta iko limited katika talent development, lakini with the CBE iko na very strong focus on identifying and nurturing the learners' strengths.
Ndio.
And then tunasema pia kitu ingine tuko na the learning environment. 844 is classroom based, lakini CBE iko more interactive.
Ndio.
Kuna group works, wanafunzi kutoka nje kwenda field work.
Okay.
Unaona, unajua unaambiwa kama kuna ile inaitwa community social learning, mwanafunzi akuja hapa sokoni aelewe ni nini.
Ndio. Ndio.
Unaona, nilikuwa naongea na mwalimu wangu wa business kule shuleni, akaniambia, "Bwana, for the first time wanafunzi wanaleta pesa tusome kuhusu pesa."
Mnafundishwa kuhusiana na pesa. Walete pesa.
Wanafunzwa kuhusu pesa, the currency.
Ndio.
Currency is a chapter katika business studies grade 10, na wanafunzi wameambiwa walete different denomination kuanzia shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, 200, hivyo zikienda hivyo, na they are using the real money.
Ndio. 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 Okay.
Unaona, eh?
Okay.
Wanaangalia features, security features katika ile pesa. So tunasema ile kitu
Detail.
iko more detailed. Unaona, eh? Alafu tukiangalia katika progression, 844 it is more of a academic pathway to the university. Wewe unamaliza primary upite uende secondary school mzuri.
Ndio.
So.
Secondary school mzuri, upite uende university mzuri.
Kweli.
Unaona, eh? Lakini katika 844 kuna multiple pathways, kuna academic, technical na vocational. So yule mwanafunzi tuna grow skills, yule ambaye ako na amejaliwa akili ya academics ataendelea ki academics, ambayo kama ni technical anaenda, kama ni skills hivyo hivyo. So hizo ndio tofauti ambazo mimi nazitambua kati ya CBE na 844.
Alright, tusikilize huyu anasemaje. Sifa, hello.
Hello.
Yes.
Morning.
Morning to you.
Mimi naitwa Ogiro Felix.
Yes, Ogiro.
Yeah, salimia Bwana Alfred.
Asante Bwana Ogiro. Habari ya huko juu milimani?
Salama.
Asante.
Sasa tumefurahi na your manifesto. Na kile tunasema sisi kama walimu tumedhalilishwa
Kabisa.
Na that's why we are saying we are draining the swamp.
Yes.
Na ukiingia kwa hiyo ofisi sana sana kwa hii kitu ya BBF, kuna walimu hapa Taita Taveta wenye walikufa na 2 years now hawajailipwa juu hawana wazazi wa kufuatilia.
Kabisa.
So ukiingia saidia hao walimu wenye walikufa na wamecontribute for almost 8 years na hawajaipata BBF yao.
Okay.
Kwa hiyo Alfred, utakupea.
Asante, asante sana Bwana Felix.
Asante sana Bwana Alfred.
Asante sana Bwana Felix Ogiro. Nafikiri amezungumzia kuhusiana na kusaidia walimu ambao wamekuwa na changamoto kadha wa kadhaa. Muda wetu umetupa kisogo sana Bwana Alfred Msafari.
Yes, sir.
Lakini wacha niibe dakika 5. Tuzame kwanza tupate taarifa kwa uketo zaidi, kisha tukirudi utatumia tu dakika 5 hivi ili ujibu. Kuna SMS zimekuja hapa vile vile, alafu tutakuwa tunapata your parting shot tukifunga. Msikilizaji, usiende usicheze mbali, kipindi kizima ni cha Sifa Asubuhi. Mimi naitwa Albert Mwanyasi, niko na mgeni wangu Alfred Msafari. Twazama, tunarudi kwa muda usio mrefu.
Iwapo una habari au maelezo yoyote, wasiliana na meza yetu ya habari kwa nambari 0111618122 au barua pepe kwa news@sifafm.co.ke.
Bila shaka msikilizaji, saa 3 dakika 12 saa za kata ya Afrika Mashariki, kipindi hewani Sifa Asubuhi hii ambayo unasikiliza ni Sifa FM, pumzi ya uhai. Mimi naitwa Albert Munyasi, niko na mgeni wangu ndani ya studio zetu Alfred Msafari. Ni mwalimu wa shule ya upili ya Mbele, zaidi ya yote ni mwaniaji wa kiti cha ukatibu wa KUPPET katika tawi la Taita Taveta. Nilisema nitaiba dakika 5 peke yake ili tumpatie. Nimekumbushwa kwamba Frank Lampard alikuwa ameuliza swali lingine kuhusiana na wazazi kusaidiana na watoto nyumbani, nakumbuka ambalo wanasema kwamba haujalijibu. Labda tuanzie hapo.
Katika kusaidiana tunasema CBE is more of learner centered. Haimaanishi kwamba mwalimu mzazi ndo afanye kila kitu ambacho yule mwanafunzi alikuwa afanye.
Ndio.
It's just to facilitate, to guide.
Ndio.
Unaona, eh? So hii haimaanishi kusaidia ni mzazi afanye kazi kubwa, hapana.
Ndio.
It's a matter of facilitation. Yes.
It's a matter of facilitation anavyosema hivyo. Kuna swali hapa ambalo nilikuwa nimeona hapa katika ujumbe mfupi vile vile nimeulizwa, akasema muulize mwalimu atasaidia vipi kuhakikisha kwamba walimu ile insurance ya Minet inaanza kufanya kazi. Imekuwa na changamoto pale pengine insurance ile ambayo imepewa walimu haifanyi kazi. Labda unasemaje kuhusiana na hilo? Nafikiri ni jambo lingine ambalo walimu wamekuwa wakipiga nduru kuhusiana nalo.
Sana, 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 yeah.
Ndio.
Sasa katika hii nini insurance, walimu wamelalamika kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na hasa hasa hapa Taita Taveta, utasikia tu hospitali ambayo inatibu walimu inakubali SHA, Comprehensive Teachers Cover.
Ndio. Ndio.
Ni Moi Hospital, ukienda Mwatate Sub-District Hospital, Vesu Hospital and Taveta Hospital.
Ndio.
Na hizi ni hospitali za kiserikali. Mwanzoni tulikuwa na kitu tunaita Iron Minet. Iron Minet ilikuwa kidogo iko katika in some of these private hospitals iko hapa within Voi na Mwatate, Wundanyi and Taveta. Lakini sasa hizo haziko.
Ndio.
Na mimi nikiingia pale ni kuhakikisha kwamba tumeincorporate As many facilities as possible ambazo zitaweza kupeana matibabu kwa walimu.
Ndio.
Na hii tutahusisha the SHA representative within the county. Najua tuko na yule mwakilishi wa SHA ambaye anafaa kutatua masuala yetu hapa Taita Taveta.
Ndio.
Sasa ni yule mtu tumlete karibu na tutafute mbinu, njia za kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kwamba mwalimu amepata matibabu mahali kokote aliko.
Ndio.
Isiwe ni jambo la kuwa mwalimu akitaka matibabu lazima aende Moi Hospital peke yake.
Ndio.
Tukiangalia tena, ukienda Moi Hospital hakuna madawa. So ni mwalimu anatibiwa alafu uende ukanunue madawa. Sasa ile pesa ambayo tunalipia katika hiyo insurance, sisi we don't feel the worth of it.
Ndio.
Yeah, so masuala ambayo nimeweka moyoni kuyatatua mwanzoni.
Okay. Okay. Tupate hii simu moja kabla tuangalie jumbe wengine. Pascal.
Alberto, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Msafari, hata sisi tumesoma, lakini kiasi ambacho tunaambiwa ati ni elimu ya bure, free education, inakoroga hata.
Yes sir.
Kwa hivyo hii kitu iwekeni bayana. Kama wizara inataka ni free education, hii bill serikalini watu wasome bure.
Yeah.
Na kama ni kuchanganya na siasa, hii inakoroga wazazi. Ndio maana unakuta kwamba watoto wengi wajaenda shule kwa sababu wanaambiwa nendeni shule, hakuna. Ukienda shuleni unaambiwa pesa iko wapi ya kulisha mtoto. Kwa hiyo unaona sasa hii msukumo hii ndio inakoroga wazazi. Asante, barikiwa.
Asante.
Haya, Pascal huyo kutoka kule Kasinga Ojora anauliza kuhusiana na masuala ya elimu ya bure na kumekuwa na changamoto, ni ya bure si ya bure kweli?
Elimu tunaweza sema kwamba kuna elimu ya bure kwa sababu kuna capitation ambayo inatolewa na serikali.
Ndio.
Inafaa kusimamia masuala ya academics.
Ndio.
Kununua vitabu, kulipa wafanyakazi. Lakini kuna mambo mengine ambayo sasa mzazi anakuja pale kuchangia.
Ndio.
Kama kuna wale walimu wanaolipwa na wazazi, hapo sasa ndio mzazi anaingia.
Ndio.
Kuna chakula. Chakula hailetwi na serikali.
Ndio.
So ni mzazi, ile pesa ambayo tunatozwa kama karo shuleni, ile inakuwaga sana sana ni kwa chakula na walimu ambao wanaandikwa na wazazi.
Ndio. Na wazazi.
Yeah. So lakini ukisema eti hiyo karo inalipa inasimamia mambo ya running the school programs, hiyo iko katika capitation.
Ndio.
Yeah.
Kuna mwingine anauliza hapa, muulize hii closeness yake na Mwashako, does it speak something in the near future about him joining country politics? Nafikiri mbunge Wundanyi.
Okay.
Mna uhusiano wa karibu na Mheshimiwa Mwashako?
Siwezi sema kwamba niko na ushirikiano wa karibu na Mheshimiwa Mwashako, lakini mimi ni yule kiongozi ambaye nitachaguliwa na walimu, na mimi naamini kwamba ukiwa kiongozi unafaa kushirikiana na viongozi wenzako ili kuboresha maisha ya walimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi kama viongozi, mimi nikishachaguliwa kwamba nitasema kwamba nitahusisha viongozi wote wa kanisa, polisi, wa serikali, wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Lengo kuu ni kuboresha maslahi ya mwalimu.
Ndio.
Kwa hivyo siwezi sema kwamba kuna mwanasiasa fulani ambaye
Siwezi shirikiana naye ama nashirikiana naye.
siwezi shirikiana naye ama nashirikiana naye zaidi.
Ndio.
Mimi viongozi wote nashirikiana nao zaidi, lakini lengo kuu ni kuboresha maslahi ya mwalimu wa Taita Taveta.
Ndio.
Kwa sababu mambo mengi yanahitaji kuwa solved by other leaders.
Ndio.
So kama ni mambo ya kisiasa lazima ni involve politicians ambao wako within us kutusaidia kutatua zile shida ambazo zinatukumba.
Ndio.
Kama swala la hardship allowance, we shall need these politicians to solve it.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo lazima nikuwe na ushirikiano wa karibu na wao wote ili kusuluhisha shida za walimu wa Taita Taveta.
Ndio. Asante Sifa. Hello.
Hello, Sifa FM.
Yes.
Mimi naitwa Warren Keke, mwalimu katika shule zetu hapa Taita Taveta.
Yes.
Nawapongeza sana kwa kumleta kiongozi.
Okay.
At least leo tumemsikia na kusema kweli kama mchapakazi, na hii kiti ya executive secretary tunaenda kumpatia, maana yeye peke yake ndo ameonyesha ile ari na ile tunaita taadhima ambayo anaweza kutetea mwalimu, na vile vile mwalimu akishatetewa tunajua atafanya kazi yake kwa uadilifu na atakuwa na nguvu ya kufanya kazi, na wazazi pale nje ambao wanatusikiliza, watoto wao wataweza kupata masomo bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
So asanteni kwa kuleta kiongozi na Huyo tutampatia kura.
Okay. Haya, sawa sawa. Warren Keke huyu nafikiri ana swali ni kuongeza tu kuhusiana bila shaka kwa njia bora zaidi.
Maoni mazuri
Muda wetu umetupa kisogo sana Bwana Alfred Msafari, nataka nikupatie dakika 2 ufunge. Unamwambia vipi huyu mwalimu ambaye tarehe 21 atakuwa na kura yake kuamua atapigia nani kura?
Okay, kwa mpendo mwalimu wa Taita Taveta ambaye ni mwanachama wa KUPPET.
Ndio.
Ukimpigia Alfred Msafari unaleta mabadiliko katika teaching profession. Ukimchagua Alfred Msafari utakuwa umechagua uwazi katika BBF, uwazi katika chama.
Ndio.
Ukichagua Alfred Msafari unachagua mtu ambaye ni mtendakazi, mtu ambaye atahakikisha kwamba maslahi yetu yatasuluhishwa kwa njia yote ile.
Ndio.
Ukichagua Alfred Msafari unachagua higher benefits katika BBF.
Ndio.
Ukichagua Alfred Msafari unachagua prompt dispersal of these benefits. Ni mtu ambaye anajali maslahi ya mwalimu sana.
Ndio.
Kwa hivyo nataka kutetea hawa walimu, kuhakikisha kwamba swala kwamba mwalimu anakuja retooling, ametoka all the way from Kasigau anakuja Maungu kwa siku 5, analipa shilingi 2500 itakuwa imeisha.
Ndio.
Huo unyanyasaji utakuwa umeisha.
Ndio.
Ile hadhi ya mwalimu inafaa kurudi. Ukichagua Alfred Msafari tunaleta umoja.
Ndio.
Walimu tujue kwamba kabila letu ni walimu. Tusikuwe na migawanyiko.
Ndio.
Ukichagua Alfred Msafari unachagua mtu ambaye ni wa watu, ambaye anasikiza mambo ya walimu.
Ndio.
Ni msikivu, ni mtu ambaye ako na ujuzi wa kutatua shida. Ni mtu ambaye anajua kuwakilisha shida zetu mahali popote pale.
Ndio.
Kwa hivyo unachagua kiongozi ambaye atakufanyia kazi.
Alright.
Yes.
Alright. Asante sana Bwana Msafari.
Asante sana
kwa kutenga muda wako na kuja kuzungumza na walimu, wazazi, wanafunzi vile vile katika kaunti ya Taita Taveta na kaunti za Pwani kwa ujumla. Tunakutakia kila laheri.
Asante sana, na naomba tarehe 21 alfajiri mapema wajitokeze kupiga kura.
Right.
Wajua ananiita AM.
Okay.
Inamaanisha alfajiri mapema. Hiyo tarehe 21 tutakuwa tushachukua hiyo.
Okay.
Asante.
Asante tena zaidi. Bila shaka msikilizaji huyo amekuwa ni Alfred Msafari, anawania kiti cha kuwa katibu mkuu wa KUPPET katika kaunti ya Taita Taveta, na zaidi ya yote yeye ni mwalimu katika shule ya upili ya Mbele Secondary. Bila shaka msikilizaji, mimi nataka nizame dakika chache nitakuwa narudi kwa muda usio mrefu, tuendelee na kipindi awamu yetu ya kufunga kazi. Naitwa Albert Mwanyasi, ni kipindi cha Sifa Asubuhi. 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 Asubuhi.